ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Wa min asbabi su'il khuluq, na miongoni mwa sababu za mtu kuwa na tabia chafu au mbaya, aljahlu, ni mtu kuwa mjinga. Maana yake kuwa mjinga ni kwamba haifahamu ilmu yake ya dini, haifahamu ilmu ya kisheria. Fa inna aljahla da'un, hakika ya kutokuifahamu elimu yako ya kisheria ni maradhi, ni ugonjwa huu. Waljahlu dhulmatun, na huu ujinga wa kutokuifahamu dini yako ni giza. Walilmu nuru, na hii ilmu ndiyo mwangaza. Fallahu jalla wa ala, Mwenyezi Mungu aliyetukuka, athna ala ahli lilmi faqala, aliwasifu wale watu ambao amewapa elimu ya kisheria na akasema, yarfai llahu alladhina amanu minkum, anawainua daraja wale walioamini Waislamu miongoni mwenu, walladhina utul ilma daraja, na wale ambao kwamba tuliowapa elimu tumewapa daraja nyingi zaidi. Hii ni Suratul Mujadala aya nambari 12. Waqala aidan, na amesema kwa mara nyingine Allah jalla fi ula, kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema Muhammad, je, wanalingana sawa wale ambao kwamba wanaojua na wale ambao kwamba hawajui? Bila shaka hata wewe ndugu yangu jawabu nalo. Hii ni Suratu Zumar aya nambari 9. Waqala jalla wa ala, na akasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, innama yakhsha Allaha, hakika si vinginevyo wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, min ibadihi, kutokamana na waja wake, kutokamana na viumbe vyake, alulama, ni wale ambao wana elimu ya kisheria. Hii ni Suratu Fatir aya nambari 28. Ibn Taymiyyah rahimahullah ana maneno mazuri sana, anasema kuhusiana na tafsiri ya aya hii. Anasema aya hii inamaanisha ya kwamba kila anayemuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa la alim, yeye ni mjuzi, wa huwa haq, na hiyo ndiyo haki, na hiyo ndiyo kweli. Wala yadullu, na wala haitoi mwongozo na dalili aya hii ala anna kulla alimin, ya kwamba kila ambaye mwenye ilmu yakhshahu, anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu ambao wapo na ilmu hii ya kisheria lakini hawamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yule ambaye atamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ni mjuzi na ndiye ambaye ni alim. Haya ni maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ukihitaji nenda kwenye Majmuu al-Fatawa Ibn Taymiyyah mujalladi nambari 7 ukurasa 539. Haya maneno utakwenda kuyapata inshallah. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, falulamau hum alladhina yakhshawna Allah, maulama ndio ambao kwamba wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa awwalu kalimati nazalat ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na neno la kwanza ambalo liliteremka juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma Muhammad kwa jina la Mola wako ambaye kwamba aliyeumba. Hii ni Suratul Alaq aya nambari 1. Maana dhalika, maana ya maneno hayo, antad'ua ila Allah, ulinganie watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uwaite watu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bililmi, kwa kutumia ilmu, sio kwa kutumia kichwa chako, kwa kutumia ilmu.
Kama qala jalla wa ala fi kitabi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye kitabu chake, kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basirati ana wa man ittaba'ani. Yaqulu jalla wa ala linabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul linnas, Muhammad, waambie watu, hadhihi tariqi, hii ndiyo njia yangu, allati ad'u ilaiha ila Allah, ambayo kwamba nalingania kwayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala ilmi, nikiwa na elimu, wa yaqini, nakiwa na imani madhubuti na thabiti, min ghairi shakki, pasi na shaka yoyote, wala mtirain wala miryatin, wala kuwesuka na wala kubabaika. Ana wa man ittaba'ani, mimi Muhammad na wale watakaonifuata. Ayad'u ila Allah, mtu alinganie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ad'u, kama ninavyolingania mimi Muhammad, ala ilmin, nikiwa na ilmu na maarifa, min amrihi, kutokamana na jambo lake. Nenda kwenye tafsiri As-Sa'di juzuu nambari 4 ukurasa 108.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.